2013 ikaibiwa, 2017 ikaibiwa, 2022 ikaibiwa. Sasa mpaka ndugu yangu Raila amekuwa yeye kazi yake ni kuibiwa. Kuibiwa tu. Sisi nikubali, wacha tuweke tukule maniotai, tuweke Martha Karua. Si tulimweka? No, nasema si tulimweka. Na likaibiwa bado. Lakini nyinyi wana Wiper mkapata sifa nzuri sana. Kwa hivyo tuwapigieni makofi tena hawa wana Wiper. Na ndio tukaitana kusema asante kwa Mwenyezi Mungu. Nundu mwina avika. Mwina avika mundani yata. Mheshimiwa Mbui, betekeliei. Na kwa nundu ziana yana iwe ziadho wanzao. So tuliunda kamati Kenya Kwisha hawa Kenya Kwanza. Waka KK koda. Wakatoa watu saba, tukatoa watu saba. Alafu wakaenda kule, the last time nilicheck walikuwa waanze kazi. Wakakubaliana, lakini team leader wa Azimio, Senator Mheshimiwa Senior Counsel Otiende akaandika barua, mwenzake wa Kenya Kwanza akakataa kuijibu. And the issue was wasimamishe kazi ya kutafuta makamishna wapya pamoja na mwenyekiti wao. Hatuwezi kuwa na Chebukati mwingine Kenya hii. Yule Chebukati, ai, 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 kwa ndo mama mbeto maume direct kuma kwa hell. Kana mathokwani endi. So lazima tutafute mikakati. Hata kama ni kurudi kwa hiyo mazungumzo, turudi kwa mazungumzo ili commission hiyo isiwe kitu ya Kenya Kwanza peke yao. Commission ya kusimamia uchaguzi wa miaka ijayo haiwezi, na sasa hivi even worse kunafanyika ile kuna Boundaries Commission, ni kazi yao kutafuta mipaka ya maward. Sijui ward ya hapa iko kiasi gani, Mheshimiwa MCA. Wards ambazo zinaweza kuongezwa, constituencies ambazo zinaweza kuongezwa, hiyo ni kazi ya commission. Commission hiyo ya Electoral Boundaries Commission. So we have to look for a way. Na mnajua tulikuwa tumesema pia waandike barua nyingine kusema ile nyungu ya matokeo mahali iliingia ihifadhiwe. Ihifadhiwe mpaka waje wakubaliane kama kutafunguliwa ama hakutafunguliwa. Hiyo nyungu kama itafunguliwa ama itafunguliwa. Lakini bado sasa mambo haya yakasambaratika. Sasa hivi kuna standoff. Kuna standoff between KK na Azimio. Mimi na maoni yangu ni kwamba hiyo standoff ifanyiwe njia kila juu chini, hiyo standoff iishe, haswa kwa sababu ya swala hili nyeti la kuanzisha na kuwa na tume mpya, tume ya IEBC mpya na mwenyekiti mpya. Kwa sababu hiyo hatuwezi kuachilia KK peke yao, haiwezekani. Kana mwasiata nye kino kiongo ndaone na.